Karibu mtazamaji wa chaneli yako pendwa, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kushare na kulike na kusubscribe. Leo tutajifunza ni jinsi gani tunaweza kutumia mitandao yetu ya kijamii bila kuweka bando. Cha kufanya, ingia katika faili yako ya Play Store na andika neno Stark VPN Reload, kisha utalidownload hilo faili. Kwa vile mimi nimesha download, nitalifungua moja kwa moja. Ni hili hapa. Yes, faili itafunguka namna hii. Hapa juu kabisa hapa kutoka kuna neno custom setting. Kwa sababu nilikuwa nalitumia, kwa sababu mimi nimeimport setting, kwa vile hapa utaona kutakuwa kuna custom setting, hapa juu kutakuwa kuna auto save. Ukija hapa chini kabisa itakuandikia not connected, na ukiangalia chini kabisa hii mishale yako miwili kuna sehemu mbili za upload na download, zote ziko sifuri. Cha kufanya, na unatakiwa na line yako ya Airtel. Utakachokifanya ni kufungua data. Kingine tena utakuja sehemu utakliki hapa kwenye menu, utakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye hizi faili hapa. Utabonyeza sehemu imeandikwa import setting, utatafuta then utakuja mpaka sehemu imeandikwa sender, then utabonyeza sehemu imeandikwa as. Yes, itakuletea hizi faili zako mbili hapa, utachagua utumie ipi. Mimi nitachagua hii ya juu hapa, bonyeza okay. Itaniandikia hapa kwenye auto save kwa chini itaniwekea imported setting. Center click hichi kitufe kikubwa chekundu hichi namna hiyo. Hapa itaanza kuconnect taratibu namna hiyo unavyoona inavyoanza kusoma, ndio zinavyozidi kupanda na mpaka itafika MB. Sasa hivi imeanza ni B, itafika mpaka MB. Tuisubirie kwa sababu mimi maeneo niliko Airtel inasumbua. Kwa hiyo tutaisubiria ifunguke. Yes, isha connected hapa. Tutaisubiri mpaka ifike MB. Unaona zinavyosoma zinasogea. Tutaisubiria mpaka ifike MB. Tayari ushaanza kuingiza notification kama hivi unavyoona. Hizi hapa notification. Cha kufanya utaingia kwenye faili unayotaka kwenda. Kwa mfano mimi nitaingia FB hapa, nitaiclick hapo, nitaisubiria ifunguke, nitaisubiria ifunguke kama hivyo unavyoona. Kwa vile mimi nimekwambia network yangu iko chini, nitaisubiria ifunguke. Ni kama hivi ishafunguka tayari. Nitaisubiria ifunguke. Yes, itafunguka vizuri namna hii. Unaweza ukashinda nini ukatumia uwezavyo kama hivi. Pia unaweza ukapost chochote kama hivi, unaweza ukapost chochote. Itakuletea hivi. Wewe unaweza ukapost chochote.
Yes, namna hiyo ni hii hapa tulipost ndio ina upload, utaisubiri iende. Ndio hapo unaweza ukasoma notification namna hiyo, kama hivi unaweza ukatumia ukaona. Okay, kufikia hapa tumefikia tamati. Endelea kufuatilia chaneli hii kuendelea kufahamu vingi zaidi. Asante sana.